Wa Mungu wako wapi? Lakini tuko bado.
To prove those of God. But here we are.
Amen.
Amen.
Na Bwana ametuliza.
And the Lord has calmed down everything.
Shetani ni mwongo kwa jina la Yesu.
The devil is a liar in the name of Jesus.
Tumwambie Bwana asante Mungu wetu.
Let's tell the Lord, thank you.
Na ni Mungu mwenyewe aliamuru hayo yote.
And it's God himself who had allowed all that.
Ni Mungu aliamuru.
It's God who had allowed that.
Hakuna liwalo bila kuamriwa na Bwana Mungu.
There's nothing that happens unless it's allowed by the Lord God.
Tena Mungu akajua ya kwamba tena walio wangu watasimama, nami nitasimama pamoja nao.
Again, God knew that. Again, those who are mine will stand, and I will be together with them.
Na ndio sisi leo Mungu ameturehemu, ametupa mvua ya chakula.
And that's why God had has mercy on us and given us rain for food.
Inanyesha ya chakula.
It's raining for food.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulipomuomba Bwana tusamehe, utuokoe, angaa mwaka huu tupe mvua ya chakula, bado kulima kwekwe sasa.
When we pray unto God that forgive us and have mercy on us, at least this give us rain for food. We only have to weed now.
Amen.
Amen.
Yanyesha alafu inatupa wakati wa kulima kwekwe,
It rains, then now we are given time to weed,
kuonyesha Mungu wetu yuko pamoja nasi.
to show our God is together with us.
Tumwambieni asante.
Let's tell him thank you.
Asante kwa kutupenda.
Thank you for loving us.
Asante kwa kutuokoa.
Thank you for saving us.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hakuna litakaloharibika.
And there's nothing that will go wrong.
Na tumwambie Mungu wetu.
Let's tell our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna ndugu amepiga simu hapa Mombasa, anasema kuna ugonjwa umezuka wa watoto.
We have a brother who called from Mombasa saying there's a disease that has come up.
Kuna homa kali linashika watoto, sijui linaitwa, ametaja jina sijui la Kigiriama, hata mimi nimesahau.
There's a bad flu. There's a name he mentioned. I did not hear. Okay? Yeah.
Huko Mombasa huko.
In Mombasa.
Bwana awaokoe na vita hivi.
And the Lord saved them from those battles.
Mabaya yako, lakini Bwana anaokoa.
There is evil, but the Lord saves.
Homa hilo linalotesa watoto wadogo huko Mombasa, Bwana awaokoe na tauni hiyo awape amani.
That flu that is afflicting the young children in Mombasa, may God save them from that plague and give them peace.
Haleluya.
Hallelujah. To save them and give them peace, because our God said he does not afflict willingly.
Awaokoe, awape amani. Maana Mungu wetu anasema hatesi mtu milele, awatimizie wokovu huko.
Let him show them salvation.
Amen.
Amen.
Tena Bwana Mungu wetu, Pastor Jimmy, ndugu yule wa Kongo,
And again, God our Lord, Pastor Jimmy, and that brother in Congo,
juzi aliletea picha anatembea,
he sent me a photo. He's walking.
ni mkono
It's only the hand.
huu bado haujapata nguvu kamili, lakini anatembea.
It's only the left hand. It does not have enough strength, but he's walking.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini Bwana akipenda, Disemba tutakuwa naye hapa.
We believe God willing, in December we shall be together.
Mungu wao mwanzilishi aliyeanza kazi kwa wapendwa hawa, Jimmy Karisa, pastor huyo, na huyo ndugu Petro wa Kongo, na mwingine yuko huku,
God of the founder, who began the good works in those brothers, Jimmy Karisa, that pastor, and Brother Petro in Congo. And there's another on that side.
waliopata ishara za stroke,
Those who had those signs of stroke,
Bwana awatimizie uponyaji kamili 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 kamili.
God to fulfill the complete healing and complete healing.
Ile mishipa ambayo damu haijatembea, Bwana Mungu wao mwanzilishi aliyesema ajapohuzunisha tena atarehemu, rehema zake ziwashukie ndugu hao, mishipa hiyo itembee damu, uhai ukaingie katika sehemu hizo za mwili.
Those veins where blood is not flowing, the Lord God of the founder, who said that though he grieves, he will have compassion. His mercy is to come upon those brethren, the blood to flow in those veins, life to come in those body parts.
Mungu wetu awakamilishie uzima kamili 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 kwa utukufu wa jina lake.
May God to complete the perfect healing for the glory of his name.
Na yoyote yule ambaye hatumfahamu ana vita hivyo, na tumaini lake amemwekea Bwana Mungu wa Ibrahim na Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi.
And whoever we do not know but is battling, and he has put his hope in God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our father missionary and the founding mother, the Lord to fulfill the perfect healing.
Bwana atimize uzima ndani mwake. Pastor Hana kule aliko, Bwana atimize uzima kamili.
Pastor Hannah, wherever she is, God to fulfill perfect healing.
Amen.
Amen.
Kuna mama wa Gabriel Kahindi amepiga vita tangu huko, atimize uzima kamili.
It's a mother to Gabriel Kahindi. God to grant her perfect healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimewaambia Biblia inasema mabaya yako, lakini Bwana yuko pamoja nasi.
I've told you the Bible says there is evil, but the Lord is together with us.
Hao wote na wengine wale ambao wana changamoto, Bwana awatimizie uzima, awape amani, awape amani.
All those and many others who have challenges, the Lord to grant them life, give them peace, give them peace.
Kila changamoto za kila aina, ni biashara, ni fedheha za madeni,
Every challenge of every kind, be it in business, every disgrace of debts,
kwa wakubwa kwa wadogo, Bwana atimize amani kwa watu wake.
the young and the old, God to grant them peace.
Tena tusisahau ombi letu, atuokoe na kila lisilofaa.
Again, let's not forsake our prayer. God to save us from all not good.
Kila sio la kufaa ndani ya kanisa lake, katika taifa zake, duniani, katikati ya wanadamu, kila jambo lisilo la kufaa ambalo shetani alipenyeza katikati ya wanadamu, Bwana alitangue, alitangue na kulibatilisha.
Everything not good in the church, in the nations, in the world, in the midst of brethren, everything not good that the devil has brought in the midst of men, God to bring it to naught. God to bring it to naught and make it of none effect.
Kusudi la Mungu wetu litimie.
The purpose of God to be fulfilled.
Kusudi la Mungu ni amani kwa watu wake.
The purpose of God is peace to his people.
Haleluya. Na kama una lako tia hapo ndani, una mtu wako unataka aokoke, unataka apone, unataka na hujampeleta kwa umoja, mtie hapo kwa imani yako, Bwana atatimiza.
Hallelujah. And if you have your own, include it. You have your person you want to be saved, to be healed, and you've not brought in the unity, include it. By your faith, the Lord will do.
Na waomba tupige magoti tumuombeni Mungu wetu.
I request that we kneel and pray unto God.
Amen.
Amen.
Na waomba tusimame.
Shall we stand?
Tunamshukuru Mungu wetu kutufikisha hapo.
We thank our God bringing us this far.
Tunaamini Bwana ametimiza kila tuliloliomba.
We believe God, the Lord has granted everything we prayed
Maana ni yeye alisema tukiomba lolote kwa jina lake atafanya.
The one who said that if we pray for anything in his name, he will do.
Amen.
Amen.
Tunaamini Bwana ametimiza.
And we believe the Lord has done it.
Tunaamini Bwana Mungu wetu ametenda.
We believe the Lord our God has done it.
Haleluya.
Hallelujah.